Wewe choko nini? Sogea karibu hapa. Wewe si ndio unaimba taarabu wewe ukiwa na mkeo, si ndio wewe? Eh? Wewe si ndio unaimba taarabu na mkewe? Sasa sikiliza, litukio si umeliona? Eh? Eh, umeliona eh? Sasa ule wako kama mkeo. Na mtumba nimemfuma tena anakaba. Nitachokufanya mwamu kwanza nakuchora saba la kwanza. Alafu la pili, roho yako mimi naweka mfukoni kwangu natembea nayo. Si nikurudie, si umeelewa? Ajichenge. Haya nini mwamu jichenge?
Utamu wa pipi kurifua ganda, utamu wa ngumi mwanajeshi kumchafua gwanda, utamu wa daladala konda na utamu wa Dar es Salaam Paulo Makonda, Mario na bia minakuja na win
Wewe kijana,
Naam.
bibi yako yuko wapi?
Bibi katoka.
Si tabu sana kwa sababu tumeitana kwa ghafla. Haitashindikana sisi kuacha kujadili yale ambayo tumekusudia kuyajadili saa hizi.
Kweli kabisa mkuu.
Mnatambua kwamba sasa hivi heshima yetu kila siku inashuka. Mnalitambua hilo?
Kweli kabisa mkuu.
Na sababu za heshima zetu sisi kushuka inaonesha hakuna mwaminifu hapa. Na kama wapo wengine sio waaminifu, wanavujisha siri zetu. Ipoje ibibitiki?
Ni kweli mkuu. Ni hawa watoto naona wanavujisha hizi siri. Hakuna mwingine hapa.
Mkuu, kwa nini vijana hivi wazee wenzenu hawezi kuficha siri? Kwa nini kila kitu tunatupiwa sisi? Mkuu, liangalie vizuri hilo.
Hivi inawezekana hilo?
Kweli kabisa mkuu.
Sasa hatuna haja ya mabishano, kwa sababu lengo kuhakikisha kwamba tunafanya kikao hiki kujua tunafanyaje ili tunatoka mahala hapa. Mimi ninachokiona sasa, tuhakikishe kila mmoja anafanya kazi kwa nguvu zote. Nikisikia mtu yeyote amefanya ujinga wa kuvujisha siri, nitamtafuna katika kijiji hiki. Sipendi kusikia ujinga wa aina yoyote. Sawa?
Umeita kikao na wote tumeitika, lakini wengine hapa hawapo, hawazungumzii kwa lolote. Hivi tunawachukuliaje hao watu?
Kwa kuwa nimesema kikao hiki ni cha dharura, kwa hiyo nyinyi mliokuwepo hapa sio wachache, mtapeleka taarifa kwa wenzenu kwamba kuna jambo kadhaa tumelielezea leo. Sawa? Nidhali tumeongeza kutosha, kila mtu atafanya shughuli yake, afu tutakutana tena baadaye.
na kashata zake. Yanga kweli ni timu bila Simba sondoki,
Amina rafiki yangu, mwanzo nimekaa.
punguza ngono mana kuvaza kutamu. Bosi Maxi Singeli kweli ni tamu, ila malipo yetu kwa amekuwa matamu. Udi kuna vitu vitamu vingine kuvitaja ni haramu, mwenyewe unafahamu, fahamu, fahamu tamu.
Vipi shogangu, mbona umekuja eka eka sana hapa mbio? Amina rafiki yangu, mwanzo nimekaa. Umekabwa? Pole. Yaani nimekabwa hapo njiani kipindi nakuja. Yaani hapa mimi nilikuwa naweka mkaa wangu vizuri ili nilioko huko kwako niifuate hiyo hela yangu. Yaani namaanisha hiyo hela yako ndio nilikuwa nakuletea. Nimekabwa hapo njiani ndio hiyo hela yako wamenipola. Kwa hiyo wewe jina la kwangu mimi tu ndio ukabwa hiyo hela, si ndio? Kweli tena rafiki yangu, naomba niamini kwa hilo, nimekabwa. Mbona nataka kuniletea drama zenu za ajabu nyinyi? Eh? Na mwanzo kabisa kabla sijaanza huo mchezo nilikuwa nasema ya kwamba yani michezo mingi huwa na mtindo wa kudhulumiana na hasa vijumba na mtindo wa kula hela za watu. Haya, leo amekuja kutokea tena hayo hapa. Unasema Umekabwa? Wewe unajua kukabwa wewe? Nielewe rafiki yangu. Mimi nitakudhulumu mwezi ngapi au nishaye kukudhulumu?
Mwite mwenyewe.
Wewe Utamu.
Haiwezekani.
Utamu. Hey. Unaitwa na babako huko.
Bora angeishi na kunguru. Kamguna, kamguna. Hey. Sogea hapa. Haya. Ndio. Ehe, unaweza kuniambia mimba ulipataje pataje? Ilikuwaje kwaje? Ilikuwaje kwaje? Juzi nimekuta na mkango. Tena kwa ujinga wako, familia ile ile tena uenda kupeleka uroda. Wewe utoto huo kweli? Eh? Unakwenda kudonyolea kamguna wewe. Ah, ilikuwaje kwaje? Unaweza kuniambia ilikuwaje kwaje?
Mimi mwenyewe sielewi chochote.
Nijibu vizuri naingua. Sogea. Unataka kuzigue? Ah, ongea. Ah, ongea. Ilikuwaje kwaje? Jieleze ilikuwaje kwaje? Uone ntia aibu baba yako jamani. Eh? Hujui yote? Mimi mnyonga. Unanitia baba yako mimi? Eh? Wakutia aibu hivi?
Yaani amini nimekabwa mwenzio. Siwezi nikakudhulumu rafiki yangu. Sikia nikwambie. Hawe la mtumba, hawe la duka. Mimi sikuelewi. Ninachotaka pesa yangu. Nilikuwa nakuja kwako nataka hiyo pesa nimpelekee mamangu hospitali. Alafu wewe unakuja hapo unaniletea drama zako za ajabu ajabu. Hivi mimi nitakuelewaje wewe kama umekabwa au hujakabwa? Yaani usinifikirie huko kote. Huko kote unanifikiria vibaya. Nimekabwa kweli, mimi rafiki yako nimekabwa kweli. Sikia nikwambie. Nakupa siku hii moja. Nataka pesa yangu hapa. Rafiki yangu, najua kweli nimekabwa na siwezi nikakudhulumu hela yako. Hela yako nitakutafutia, nitakulipa. Tena hata haitachukua muda mrefu, nitakulipa hela yako. Nimekabwa, amini hivyo. Ndio hivyo, fanya juu chini, ninachotaka pesa yangu. Mimi sielewi kukabwa, sielewi chochote. Ninachotaka pesa yangu. Yaani ningechelewa dakika moja, huu mguu ukuta upo kwako. Sijui unanielewa vizuri? Nitajitahidi rafiki yangu, niamini kwa hilo, lakini usivunje uaminifu kwangu. Jua ya kwamba kweli nimekabwa, ni rafiki yako. Nimetoa ujinga kabisa mimi hapa. Wewe vipi? Na ndio maana nilikuwa nasema vijumba nyingo kazi yenu. Muone kwanza. Mchangani kabisa, nataka changu.
Usimkabe
Wewe kuishi na kamguna.
Sasa kuja kumuumiza mtoto ndio nini sasa?
Hii aibu mke wangu. Aibu. Aibu. Tunago naye yule yule. Anatuzumu mashamba yule yule. Leo anamdonya. Sasa mtoto mimi napeleka wapi? Mtoto atazaliwaje mtoto? Kamguna kwa sura na kipara kile mtoto wangu atakuwaje? Mjukuu anakuwaje?
Sawa, mimi najua hivyo mume wangu, lakini sasa usimpige sana.
Wewe una bahati, una bahati. Nakwambiaje? Mama nani? Wallahi nakwambia kweli. Mimi sikubali mtoto wangu azaliwe kama Kamguna. Yaani sikubali mtoto wangu hii mimba iendelee. Hii mimba inatoka hii. Bora ije kwa mbegu nyingine, mbegu Kamguna. Wallahi naenda kuchukua ushauri huko. Na safari hii wallahi nakwambia kweli namfuata na mtumba. Ngoja nirudi hapa. Kuchukua ushauri mbele.
Inuka, nilikwambia upumbavu wako, babako atakuja kukuumiza. Sasa mimi ningekuwa sipo. Nafanya vitu vya kipumbavu tu.
Kalom, nimekuita hapa nimeagizwa na Bibi Titi. Kesho jioni kutakuwa na kikao cha wachawi wote. Maana heshima yetu imeshuka sana hapa kijijini.
Kwa hiyo hiyo heshima umeiona sasa hivi. Muda ambao tunawaambia weka sema taila. Haya, mimi nakitaka iko kikao.
Na iko kikao kitazungumziwa sana Mbea ambaye anaichukua maneno ya kichawi kupeleka kwa wananchi.
Umeona? Haya ndo malipo yako.
Okay. Oya sea, watu wadogo hatamu. Unaichukuaga bibibi ile kwenye bongo, mipira ishachakaza ndo ndo faidi kumbe jambo.
Mbea. Wamemwona sasa hivi huyo mbea. Mwanzo sisi tukipeleka taarifa, sisi wapumbavu, hatuna maana, hatuna akili. Taarifa waipate wao. Na watamani sana. Nenda kawaambia na wengine kwenye kikao tuje kwa wingi.
Sawa, haina shida. Japokuwa mkubwa akosea, lakini safari hii tutawasema kwenye kikao.
Kawaambia na wengine.
Haina shida, mimi niko na napita pita zangu kidogo no.
Au si ulikuwa unapita? Haya, mwambie pita aanze taratibu taratibu, sasa unatia mimba.
Hata hizo.
Unaweza kupata mimba ya kichawi.
Watu wadogo sia.
Hayo ndo malipo ya zile hela ulikuwa unachukua za kwa Kimaro. Umeelewa? Kimaro ulikuwa unamchukulia hela afu mzigo umpi. Alafu zile hela sisi ndo tulikuwa tunampa biashara afanye. Alafu yeye atuletee sisi anatuambia amekupa wewe. Hayo ndo malipo yako.
Ndio.
Na ukiendelea na kelele zako, siku ya leo utakuwa utoki humu, tutaendelea tunaenda kuchukulia chakula, sisi tunakunywa vilida.
Umesikia? Kwa hiyo sisi wenzako wastaarabu. Si hata pepo tunaiona wenzio. Kwa sababu sisi hatuja kupakia wese aka. Si tumeenda kwenye sheria za mitume.
Tunakomalia.
Wala sio. Si, hizo kelele zako nakupiga hivi. Sio kwa wazee wanazidi kufanyaje? Unazidi kuwaita. Na tukirudi tena kazi unayo. Hiyo ndo sheria watu wenye tamaa. Muuni achukuliwe hela yake. Oya, kumbe watu wadogo watamsea. Sisi chakula ni bibi yetu tunatoa kwenye gongo huko.
Mwanangu, twende hapo. Yaani sielewi kabisa mwanangu. Sielewi. Kwa blaza. Blaza, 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 blaza. Oh bro, blaza, toka nje, toka nje. Toka nje kwanza blaza, toka nje. Blaza, mimi nimepigwa, mwana sina dara, nimepigwa. Nimepigwa
Wewe vipi? Chini ya miembe huku. Una huzuni huzuni, umefiwa?
Kimaro, kuanzia leo mimi na wewe basi. Sikuhitaji tena kwenye maisha yangu.
Kwa nini?
Kwa sababu nyinyi ni wanyama. Wewe na ndugu zako wote ni wanyama. Niishi kuwa kama mkipata wapenzi, mkipata wanawake, wewe na ndugu zako wote ndio kitendo ambacho mnawafanyia, si ndio?
Ngoja mimi nikuelezee.
Nipangilie.
Nikupangilie schedule.
Nipangilie.
Tupo sehemu tumechili, nini tuwasubiria tumbo tuweke sawa. Mwisho siku akatokea la mtumba blaza akatukanyagia vibaya akatufanyia na tunaona tumeumia ovyo ovyo yani.
Kwao si mnapajua?
Kwa hiyo tunafika afu fresh tu mbona?
Tunaweza tukakanyaga.
Baridi basi.
Kwanza mistari hadi beat.
Kitendo gani?
Jana hasari na muziki la mtumba kuniingilia mimi kimapenzi bila ridhaa yangu.
Blaza yangu mimi la mtumba na hasara nimekuingilia kimapenzi.
Sio kama mimi naongelea kina nani hapa? Kwanzia leo mimi na wewe basi sikuhitaji tena kwenye maisha yangu.
Sema nini? Blaza hapa kaenda kushoto. Alafu usijali. Mimi naingia maskani. Nitawakuta tu. Na hizo utakuwa umechili papa hawana sehemu nyingine ya kwenda. Mimi nawaweza, nitaongea nao baadaye nitakuletea mrejesho. Hapa yenyewe kashaenda kushoto. Kanirusha mistimu yote.
Kwanza mistari hadi beat. Wanangu nyi mnaonaje? Kila siku natoa hiti. Producer Gudu nasemaje?
Toka ndani brother, toka ndani. Mimi nimepigwa brother.
Oa nyumba wewe. Kuna watu kweli hapo.
Toka ndani huku.
Vipi? Wa, na mtumba tumemkuta.
Nyie vipi, mbona hamna ustaarabu kwenye nyumba za watu? Hayupo.
Tunauliza vipi?
Ustaarabu wa nini sasa unaotaka? Inakuwaje hayupo wakati mimi nina shida naye muda huu? Alafu alichokifanya ndugu yako unakielewa?